Mtoro TV.
Wa alihi wa sahbihi ila liqa wa ba'd. Maisha ni mahesabu. Maisha ni mahesabu. Kwa kawaida nyumba zetu hizi ukifungua madirisha usiku, na hasa kipindi hiki cha joto, basi watu wananitia dhiki kweli. Hizi soko zinanitia dhiki kweli. Usiku joto kali, ukifungua madirisha utapata upepo mzuri, lakini na mbu wataingia. Maisha ni mahesabu.
Sallu ala Habibi Muhammad.
Ukiruhusu mbu aingie ndani, kuna hatari ya kupata malaria na malaria inaua. Lakini ukifunga madirisha, joto litakuwa kali, utamwagika sana jasho, lakini hupati maradhi. Maisha ni mahesabu. Waliofikiria vizuri hawahitaji wapate maradhi, ndio Uislamu ambao ni aya 61 katika surati Nisa, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, 61 surati Nisa. Hawahitaji maradhi wakaweka wavu katika madirisha, afungue lakini kuna wavu, upepo uingie lakini mbu wasiingie. Hii ni tahadhari. Na wewe mwenye nyumba kule Uswahilini, tandika tandika yombo vituka dovi, nyumba yako unapopangisha pesa utapata, lakini wanakuja watu makabila tofauti, tabia tofauti, wanaleta tabia zao kwenye familia yako. Maisha ni mahesabu. Hela utapata, lakini kuna hatari ya kuja kuchafua maadili na tabia ya familia yako. Umejipangaje kukabiliana na hilo?
Ala Muhammad.
Ngumu kusema, lakini wacha niseme. Mfano, ukiwa kiongozi wa nchi unapowaruhusu wafanyabiashara, tunaona wawe na uhuru wa kufanya biashara wanapopataka, lazima raia wako watakupenda, lakini mji utachafuka na hali ya hewa itakuwa sawa. Maisha ni mahesabu.
Sallu ala nabi.
Msikitini pia, kila aliyekuja ukasikia kasoma ukamkabidhi mihrabu, ataswalisha mtasali, lakini kama alikosa maadili, kitakachofuata ni kuumega msikiti na kuimega jamii, watu wataishi makundi makundi. Walio wengi wameoa kwa kumuona kwenye daladala, kwenye mahafali, pasina kuchunguza tabia ya anayekwenda kumuoa. Geuza upande wa pili, hata wazazi wa muolewa hawakuchunguza tabia za muoaji, kwa sababu annasu ajinasu, kwa sababu manjala sajanasa, watu wakikaa pamoja huambukizana tabia.
Tumekusanyika kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alimwekea wavu Bwana Mtume wa kuziwia mbu, wavu wa kimaana. Waliingia na aliwafichua mwenyewe. Kwa binadamu tu naamini hawa wote ni wa kwetu Waislamu, lakini Mungu alifichua hao wanafiki, mbu wao watakutieni malaria. Na wewe unaichukua mwanao anakwenda kusoma, elimu ikikosa maadili, elimu ikikosa malezi, ndio unasikia nyumba ya ibada msikitini watu wanapigana. Usitafute, kulikuwa na mbu. Wanaoithamini dini yao wakaiheshimu hawawezi kupigana msikitini. Wanauheshimu msikiti, wanamuogopa mwenye msikiti wake. Lakini watu walisoma, watu walipenda dini, wakakosa maadili, hawakuona tabu kuanzisha chokochoko msikitini, fujo zikaingia. Mungu aturekebishe sisi na vizazi vyetu. Tunapojisifu kama alivyopita Sheikh Hussein, umuhimu wa kumpenda Mtume, kumswalia Mtume na kuzijaza sala za Mtume katika nyumba zetu, nuru, baraka na ufunguzi wa kila hali unaingia katika nyumba zetu, lakini tusisahau kuweka wavu. Ngumu kumeza, vumilia. 199. Qur'ani tunapoisema maana yake tunamzungumza Mtume Muhammad. Kisema Qur'ani maana yake ni Mtume. Qur'ani inatutaka tuishi maisha ni mahesabu. 199 Bakara sura ya pili. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mara nyingi imekuwa ni tabia yao, yasalunaka, hiyo ni present continuous tense, ni mudhari'ul hasil liifadati tajaddudi wal istimrar. Imekuwa ni tabia yao kukujilia ewe Mtume Muhammad, kukuuliza mara kwa mara kuhusu pombe na kubeti. Tutumie lugha ya leo. Kwa kuwa wanataka maana kwenye hayo, waambie fihima ithmun kabir, mawili hayo pombe na kubeti yana madhara makubwa sana. Sambamba na madhara wa manafiu linnasi, na yana faida kubwa sana kwa watu. Maisha ni mahesabu. Ikiwa kuna madhara na kuna faida, angalia nini kilichozidi, faida ndiyo zaidi ama madhara ndiyo zaidi, ili ufanye. Mungu aliona vichwa vyetu maboksi hatuelewi, akamaliza mwenyewe wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara ya hayo ni makubwa zaidi kulikoni. Hatufasiri dhambi, madhara yake ni makubwa zaidi kulikoni faida. Hata kama utatumia hesabu ya kawaida, ndani ya mwaka mmoja watu wangapi wanakufa kwa sababu ya pombe? Alafu ikiwa utasema kwa mwaka wanakufa watu 10, tuambie hesabu mtu mmoja ana thamani ya kiasi gani? Magari mangapi yanaharibika kwa sababu madereva walilewa au walipishana na walevi? Fanya hesabu hiyo, ni kiasi gani nchi kwa siku fulani inadorora utendaji kwa sababu watendaji wake waliamka na pombe, walishindwa kuwa wafanisi, walichelewa. Ukienda na mahesabu hayo utapata majibu. Madhara na hasara za pombe ni kubwa kuliko ni faida. Maisha ni mahesabu, hatukuelewa. Ndio akaleta Surati Al-Maida kuziwia kabisa.
Ili nikae chini. Ngumu, lakini univumilie. Hii nchi ya Tanzania ni nchi inayoruhusu Watanzania wa kila hali wawe na uhuru wa kila kinachohusika katika nchi hii. Mashallah, kwa heshima ya Qur'ani na kumthamini Bwana Mtume Muhammad, Waislamu wamekuwa mstari wa mbele kutoonesha ubaguzi katika nchi hii. Mungu atubariki sote katika nchi yetu. Hawajawahi Waislamu kununa kwa kuongoza asiyekuwa Muislamu. Hawajawahi Waislamu kutoa kauli chafu kwa kuongoza asiyekuwa Muislamu. Lakini usiku ukifungua dirisha, upepo utaingia na mbu wataingia. Tumekuwa mahodari walimu na mashehe na maimamu kuwasifia viongozi wa nchi hii, wawe Waislamu wawe sio Waislamu. Hili limepelekea kuonekana sisi hatuna akili, magumbumbu. Akija Muislamu zitatafutwa kila aina ya lugha. Sisi yetu ni makofi. Waislamu tuamke, tusitukane, tusitumie lugha kali, lakini kuna haja ya kujua, wajue kwamba sisi tunaelewa. Hilo tu, wajue kwamba sisi tunaelewa. Sisi ni wapenzi wa Tanzania na nyinyi ni mashuhuda. Rais aliyepita waliongoza kumwombea dua walikuwa ni Waislamu. Najua hamjui hilo. Waislamu walikuwa mstari wa mbele kumwombea dua Mheshimiwa Magufuli katika kila hatua zake. Leo kaja Muislamu, kila hoja inatafutwa. Jamani, Uislamu sio kuswali peke yake, kutetea haki yako pia Uislamu. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad, msidhulumu na wala msikubali kudhulumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.